Uko tayari kwa ajili ya neno asubuhi ya leo? Nisikie vigelegele wanawake. Haleluya, haleluya. Simama pale ulipo tunapokwenda kumkaribisha mtumishi wa Mungu. Mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako Yesu,
Tuko mbele zako Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni, tuko mbele zako
tuko tuko Amen.
Kukusikia
Baba wa mbinguni, tuko
zako Baba, ewe Baba yetu,
Ewe Baba
wa
useme nasi Baba,
mbele zako
tumekuja kukusikia
Baba wa mbinguni, tuko mbele zako ewe Baba wa mbinguni.
tuko mbele zako Baba yetu wa mbinguni.
Makofi kwa Yehova wakati ninamkaribisha Mwinjilisti Fredi kwa ajili ya neno asubuhi ya leo. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kama una amani punga namna hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Tumepata kibali mbele za Bwana tena asubuhi ya leo, tarehe ya leo, kufika hemani pake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema ya kipekee kwa sababu kuna wengi walitamani kufika lakini hawakuweza kufika. Mimi na wewe tumefika hapa, tunao kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu. Amina. Basi jiweke tayari kwa ajili ya neno la Mungu. Usikubali kurudi au kutoka kama vile ulivyoingia. Hakikisha unatoka na kitu katika hema la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu kinapatikana hapa. Hakikisha unatoka na kitu, usitoke hivyo hivyo kama ulivyoingia. Bwana Yesu asifiwe. Tunalitukuza jina lako tena asubuhi ya leo, Jehova Mungu mwenye ishi milele. Wewe ni Mungu peke yako, hakuna mwingine kama wewe. Jina lako na libarikiwe. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, uweza na mamlaka viko mikononi mwako. Umejaa neema na nguvu, utukufu na wewe Jehova, wala hatugusi huo utukufu. Tunaliazimisha jina lako tena asubuhi ya leo. Tunasema asante kwa sababu ya neema yako kubwa katika maisha yetu. Tunalitukuza jina lako na kuliinua Jehova mfalme wa amani, kwa sababu ya matendo yako makuu katika maisha yetu. Umekuwa mwema na mwaminifu juu ya familia zetu, juu ya maisha yetu. Tunakutukuza, tunasema asante Bwana, na ukatupa tena nafasi nyingine na kibali kingine tena asubuhi ya leo kuyasikia maneno yako ya uzima. Mungu uliye hai, Mungu mwenye nguvu, tuko mbele zako tena Bwana, muda na Bwana usimame, uachilie neema nyingine tena, uachilie tena uwezo na katika jina la Yesu. Neno lako Jehova likafanyike Bwana taa na mwanga wa miguu yetu katika jina wa Nazareti, ukatuongoze kadiri ya vile ambavyo wewe Bwana unapenda katika jina la Yesu. Na sisi Bwana tuko ili kukusikia wewe Bwana unasema nini katika maisha yetu, unasema nini Bwana katika huduma zetu. Ee Mungu uliye hai, usimame neema na uwezo Na nguvu za kuzimu leo hazina mamlaka. Yeye ambaye Jehova ametumwa ili kuliiba neno hana mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Yeye ambaye ametumwa kupanda magogo hana mamlaka kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Katika jina la Yesu tunazipinga na kuzuia kila roho za kuzimu, mamlaka za giza hazina nafasi. Anasimama, achilia neema na nguvu yako, nitumie chako kwa jina la Yesu. Nakushukuru. Mmoja mwenye pumzi aseme amina ya kueleweka. Sema tena amina ya kueleweka. Kama tuko pamoja, ongeza tena haleluya, tena haleluya.
Amen.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 15 nitasoma mpaka ule mstari wa 37. Biblia inasema, basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi. Tarudia. Basi Daudi alikuwa akienda kwa Sauli na kurudi awalishe kondoo za baba yake huko Bethlehem. Kwa siku 40 yule Mfilisti alijitokeza na kusimama mbele mbele asubuhi na jioni. Ndipo Yese akamwambia Daudi mwanaye, haya sasa wapelekee ndugu zako efa yabisi na mikate hii 10, ipeleke upesi kambini kwa ndugu zako. Pelekee kamanda wa kikosi chao jibini hizo 10, ukawaangalie wako hali gani, kisha uniletee habari zao. Basi Sauli na wale wana wa Israeli walikuwa katika bonde la Ela wakipigana na Wafilisti. Daudi akaondoka asubuhi na mapema, akawaacha kondoo pamoja na mchungaji, akavitwaa vitu vile, akaenda kama Yese alivyomwamuru, akafika penye magari. Wakati lile jeshi walipokuwa wakitoka kwenda kupigana, wakapiga kelele za vita, nao Waisraeli na Wafilisti wakajipanga, jeshi hili likakabili jeshi hili. Basi Daudi akaviacha vile vyombo vyake katika mkono wa mlinda vyombo, akalikimbilia jeshi, akafika akawasalimu ndugu zake. Hata alipokuwa akisema nao, kumbe yule shujaa alitokea, yule Mfilisti wa Gath, jina lake Goliati, akitoka katika jeshi la Wafilisti, akasema maneno yale yale, naye Daudi akasikia. Na watu wote wa Israeli walipomwona yule mtu, wakakimbia wakaogopa sana. Watu wa Israeli wakasema, je, mmemwona mtu huyu aliyepanda huko? Hakika ametokea ili awatukane Israeli. Basi itakuwa mtu yule atakayemuua mfalme atampa utajiri mwingi, naye atamoza binti yake na kumfanya ukoo wa baba yake kuwa huru katika Israeli. Daudi akaongea na watu waliosimama karibu akisema, je, atafanyiwaje yeye atakayemuua Mfilisti huyo na kumwondolea Israeli aibu hii? Maana Mfilisti huyu asiyetahiriwa ni nani hata awatukane majeshi ya Mungu aliye hai? Nao watu wakajibu vivyo hivyo wakisema, ndivyo atakavyofanyiwa mtu yule atakaye muua. Naye Eliabu mkubwa wake alisikia hayo alipoongea na watu, na hasira yake Eliabu ikawaka juu ya Daudi akasema, mbona wewe umeshuka hapa na kondoo wale wachache umewaachia nani?
Umewaacha nyikani? Mimi nakujua kiburi chako na ubaya wa moyo wako, maana umeshuka ili upate kuvitazama vita. Naye Daudi akajibu, je, mimi nimekosa nini sasa? Je, si neno kubwa hilo? Naye akamgeukia ili kumwelekea mtu mwingine, na akasema naye jinsi ile ile, na watu wakamjibu tena jinsi ile ile kama ya kwanza. Na maneno hayo aliyosema Daudi yaliposikiwa watu wakamweleza Sauli, naye akatuma mtu kwenda kumwita. Daudi akamwambia Sauli, asifadhaike moyo mtu yoyote kwa ajili ya huyu, mimi mtumishi wako nitakwenda kupigana na Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, huwezi kumwendea Mfilisti huyu upigane naye, maana wewe ni kijana tu, na huyu ni mtu wa vita tangu ujana wake. Daudi akamwambia Sauli, mtumishi wako alikuwa akichunga kondoo za baba yake, na alipokuwa kijana alipokuwa akija simba au dubu, akamkamata mwana-kondoo wa lile kundi, mimi hutoka nikamfuata, nikampiga, nikampokonya kinywani mwake. Akinilukia humshika ndevu zake, nikampiga, nikamuua. Mtumishi wako alimuua simba na dubu pia, na huyu Mfilisti asiyetahiriwa atakuwa kama mmoja wao, kwa sababu ametukana majeshi ya Mungu aliye hai. Daudi akasema, Bwana aliyeniokoa na makucha ya simba na makucha ya dubu ataniokoa na mkono wa Mfilisti huyu. Sauli akamwambia Daudi, nenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa uandike hapo chini, nenda na Bwana atakuwa pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Nataka tuliangalie neno la Mungu kwa ufupi kwa muda tulio nao. Nenda na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maneno haya inawezekana sio mageni, kila siku unayasikia, unayasoma, na inawezekana hata asubuhi ya leo umesoma, lakini kuna kitu Roho Mtakatifu anataka azungumze na wewe asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Sasa usiwe mvivu wa kusema amina. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mvivu wa kusema amina. Sema Bwana Yesu asifiwe, unasema amina kwa nguvu zote. Tunaona kijana mmoja anaitwa Daudi kwenye hiki kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, tukianza ule mstari wa 15, tunaona kijana mmoja anaitwa Daudi, kijana ambaye Biblia inasema alikuwa mdogo sana, alikuwa mdogo sana, na alikuwa akichunga kondoo wa baba yake. Ikafika wakati, kwa sababu taifa lile la Israeli lilikuwa kwenye vita wakati ule, linapigana na Wafilisti, wako vitani, na Daudi huyu alikuwa ni mmoja wa watoto wa mzee mmoja anaitwa Yese, na baadhi ya kaka zake na Daudi walikuwa vitani, wako huko. Ikafika wakati mzee akamwambia mtoto wake, Daudi alikuwa mtoto wa mwisho, anamwambia mtoto wake, naomba uchukue chakula hiki ukawaangalie ndugu zako, alafu ukienda kuangalia urudi unipe taarifa zao.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Daudi wakati ameenda kupeleka chakula, Biblia inasema wakati anaelekea akakuta kelele za vita, anasikia kelele kwa mbali. Na wakati anasikia hizi kelele, Biblia inasema vile vitu ambavyo alikuwa navyo akaviacha mikononi mwa mlinzi. Alafu yeye akaenda kikosini, akataka kujua nini kinaendelea. Lakini jambo la kufikiria ni kwamba wakati huyu Daudi, huyu mtoto kijana mdogo anaenda kule, anaacha vile vyombo pale, anaenda mpaka kambini kule. Kwanza hana mazoezi ya vita, wala si mpiganaji, hajawahi kwenda. Hata ingekuwa leo tungesema hata mgambo, hata sungusungu huyu hajui. Sasa najua tu kuchunga kondoo wa baba yake, maana hata sungusungu tu hajalinda, wale sungusungu wa mtaani. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi mshawahi kamatwa na sungusungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hata hayo mazoezi manake alikuwa hana. Hana hata mazoezi ya JKT, hana. Bado ni mtoto mdogo, hafai hata kupelekwa huko kambini. Ila baba yake alimtuma tu akawaangalie ndugu zake. Baba yake anataka kujua ndugu zake wanaendeleaje, pamoja na wape na kile chakula. Lakini jambo la kushangaza, Daudi anapoenda kule kambini, anapoenda kule jeshini, baba yake anajua amemtuma mtu ambaye atarejesha taarifa na kumpa majibu ya kile kinachoendelea kule, na kama ndugu zake bado wako hai. Kumbe hajui amemtuma mtu ambaye ni kamanda kuliko makamanda ambao wako vitani, pamoja na udogo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wacha uvivu, huwa unasema amina ili mambo yaendelee kuwa mazuri, si useme tena amina. Daudi akauliza, mtu mmoja akasema hivi, angalieni huyo Goliati anayekuja, angalieni hilo jeshi la Wafilisti ambalo limesimama mbele yetu leo. Lakini Sauli mfalme anasema hivi, mtu yoyote atakayempiga huyu mtu atamtajirisha, lakini si hivyo tu, atamwoza na binti yake, lakini si hivyo tu, anasema hivi, na familia yake na ukoo wake utakuwa huru katika Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Daudi aliuliza yale maneno mara mbili, anarudia tena anauliza, jamani mmesemaje? Mfalme kasemaje? Anasema hivi, atakayemuua huyu Mfilisti Mungu atamuinua, atamtajirisha, yeye atamtajirisha, atampa utajiri, lakini pia atamoza binti yake, lakini pia ukoo wake utakuwa huru, familia yake itakuwa huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati mwingine wale watu ambao walikuwa wanasema na Daudi, wanazungumza na Daudi, walikuwa wamuelewi kwa sababu wanashangaa, katoto kadogo tu, kadogo kadogo, kanaongea mambo ya vita, kanaongea mambo ya kupigana, watu hawaelewi. Wanajiuliza huyo mtoto inawezekana amechanganyikiwa. Na hata kakake alivyokuja akaongea naye akasema, mimi najua wewe kiburi chako, umeacha kondoo za baba kule kuchunga, unataka uje uangalie sisi huku tunavyopigana, unadhani tunacheza, kumbe tuko vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kakake akakasirika kwa ajili ya kumuona Daudi kwenye kile kikosi, anafanya nini mahala ambapo ni hatari, muda wote linaweza likatupa bomu. Daudi inawezekana hata kukimbia, kakaka anaona hata kukimbia hawezi, anafanya nini pale? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukisoma Mwanzo kabla hujafikia pale 15, tunaona Daudi anavyopakwa mafuta. Kabla hajapakwa mafuta, wakati Samueli ameenda kumpaka mafuta, sikiliza, Yese baba yake akujua kwamba Mungu amekuja kumpaka mafuta Daudi. Yeye alifikiria kabisa tofauti na Mungu anavyoelewa. Ndio Mungu anasema, sikiliza nikwambie, Mungu huwa haangalii mwili, huwa haangalii sura ya mtu, huwa haangalii vile watu tunavyoangalia. Haangalii huyu mtu ni mweupe kiasi gani, haangalii huyu binti ni mzuri
Ana uzuri kiasi gani ndio aolewe, haangalii ndio aoe. Sikiliza, Bwana akamwambia hivi, Bwana anaangalia moyo wa mtu ambaye yuko tayari. Bwana Yesu asifiwe. Akapakwa mafuta.
Na nadhani kuna baadhi ya watu walisahau kama Daudi amepakwa mafuta. Na mafuta ukishapakwa yanaanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mafuta ukishapakwa yanaanza kufanya kazi. Tumeomba Alhamisi, tumeomba Ijumaa, tumeomba Jumamosi, tunaomba ujazo wa Roho Mtakatifu. Sikiliza, Roho Mtakatifu akiingia ndani yako lazima kazi zionekane. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima kazi zionekane. Sio kama mnanielewa.
Roho Mtakatifu akishuka, yale mafuta yakishaingia ndani yako, hauwezi kukaa, maana ndani yako unasikia kufanya kazi. Ndivyo ilivyokuwa kwa Daudi. Daudi akiangalia, anamwangalia yule Mfilisti, anasema inakuwaje tunagombana na Mfilisti ambaye hata kutahiriwa hajatahiriwa, analitukana jeshi la Bwana. Inakuwaje kundi zima hili mnamuogopa huyu? Inakuwaje alitukane jeshi la Bwana? Biblia inasema Daudi akasema mimi nitakwenda kupigana naye. Wakasema we mtoto una wazimu, hebu tuambie unaenda kupigana vipi? Anasema sikia, nilivyokuwa nikichunga kondoo wa baba yangu, akija simba akata anataka kuwalalua kondoo, nilimkamata nikamnyonga. Alivyokuja dubu anataka kuwala kondoo wa baba yangu, nilikamata nikamuua. Sembuse huyu Mfilisti asiyetahiriwa, na leo yeye ni haki yangu, ni halali yangu, lazima auawe.
Hivi ulishawahi kujua kwamba wewe ni mtu wa thamani na una nguvu, una uwezo wa kufanya mambo makubwa, pamoja na kwamba wanakuona hivyo ulivyo? Bwana Yesu asifiwe. Yaani pamoja na kuona hivyo ulivyo, wakakiangalia sura yako wanaona hii sura haieleweki. Ataolewa kweli huyu? Bwana Yesu asifiwe. Atainuka kweli huyu? Wakikuangalia namna unavyotembea tu wanasema a, huyu jamani basi. Lakini sikiliza, Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Mungu hatazami kama watu wanavyotazama.
Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia. Bwana Yesu asifiwe. Daudi akatoa ushuhuda mfupi. Ushuhuda ukaingia ndani ya mfalme. Mfalme akasema, kwa ushuhuda huu kijana wangu shika mavazi uende. Lakini pamoja na kupewa mavazi, kijana akasema mavazi ni mazito, sijazoea. Simba nilikuwa ninawaua kwa mikono yangu, dubu nilikuwa ninawaua kwa mikono yangu, sikuwa nimevaa chochote mwilini mwangu, nilikuwa ninawaua kwa mikono yangu, siendi nikiwa nimevaa chochote. Oh. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhitaji mapanga, hatuhitaji shoka, hatuhitaji bunduki. Tunalo jina la Bwana wa majeshi. Hatuhitaji hirizi, hatuhitaji uchawi, hatuhitaji tunguli. Tunaye Bwana wa majeshi, yeye ambaye anapigana, yeye ambaye anapigana vita vyetu. Oh, haleluya. Kijana alimpa ushuhuda mfalme, na mzee akauelewa ushuhuda.
Sasa nimekuelewa kijana, sifa zako CV zinafaa upate kazi hapa. Umefaulu, utaajiriwa, lakini pamoja na kuajiriwa utapewa vifaa vitendea kazi kwenye hii ofisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake utataka uende na taratibu hizi. Bwana Yesu asifiwe. Nilimpenda mama mmoja aliajiriwa kwenye shule fulani. Sasa ile shule ilikuwa kuna wakati, kuna siku lazima wavae sare, na sare zile ni suruali, na yeye ameokoka. Sasa akamwambia Fredi, mimi bwana wameniita na kiburi. Akamwambia kwa nini? Akamwambia mimi pale nilipoajiriwa baadhi ya siku kwenye wiki lazima tuvae suruali. Na mimi toka nikiwa mdogo sijawahi kuvaa suruali. Sijawahi kuvaa suruali. Na hata nilivyookoka nimejua kwamba suruali sio vazi la nani? La mwanamke. Ni vazi la mwanaume. Na sitaki kuivaa na sitaivaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu vingine vinakuja kwenye maisha yako ni majaribu tu. Mungu anataka aangalie msimamo wako uko wapi? Unasimama wapi?
Bado unaendelea kulitetea jina la Yesu hata unapopita kwenye maji mengi. Bado unaendelea kusimama na Yesu hata unapopanda mlima mkali.
Wakapewa sare. Imefika siku ya kuvaa sare, mwanamke katinga sketi mpaka huku kwenye unyayo, visigino havionekani.
We mama vipi? Leo si tunavaa suruali? Mimi kwa kweli kuvaa suruali mimi siwezi. Wamekuja akilazimisha wewe, wenyewe wameshindwa, wakamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Na kama mnaondoka kazini ondoeni, lakini mimi siwezi kuvaa suruali.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Akapewa ngao, apewe na mamkuki manini, akampiga Goliath. Goliath mwenyewe ukimwangalia, Biblia inasema alikuwa mrefu, yani wenzake wakati wamesimama.
Sasa nyinyi ndio msimame huko na mimi nimesimama huko. Si mnaona namna nitakavyokuwa mrefu na nyinyi mko hapo chini. Sasa wanaliangalia li Goliath liko juu na limetangulia.
Ametangulia mbele. Upanga tu amembebea mtu, maana alikuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na anakuja kwa kiburi, maana anajua kwenye lile jeshi la Israeli hakuna mtu atatoka apigane na mimi. Watu wanaowaona wazoefu wa vita, anaowaona anaona kabisa watu hawa pamoja na uzoefu wa vita walio nayo, hata wangekuja wote hakuna mtu anaweza kuchomoka mbele yangu. Anajiamini na asilimia zote, na ndio maana alileta kiburi. Hata wakati Daudi anasema hivyo vitu mfalme sivai, ninaenda hivi hivi, nipe tu huo mfuko wa kichungaji na mawe yangu kadhaa ninaweka humu ndani, naenda. Watu wanashangaa hata alivyotokeza mbele ya jeshi la Israeli. Biblia inasema yule jamaa Mfilisti akashangaa, anasema mnadharau sana nyie Waisraeli, mnadharau, mnanileteaje katoto kama haka? Mnanidharau, mmenidharau, mmenidharau. Sikiliza, huyu mtoto nyama yake wanakula ndege leo, huyu mtoto nyama yake wanakula ndege leo. Daudi akasimama akatazama akasema, aha, haujui tu, haunijui tu, huna habari zangu, hauna habari zangu. Huko nyuma kuna mtu anaitwa Samueli, alinitia mafuta, alinipaka mafuta, na alinipaka mafuta kwa kazi hii, alinipaka mafuta kwa kazi hii, na lazima nioneshe kazi ya mafuta huwa inafanya nini. Lazima nioneshe kazi ya mafuta huwa inafanya nini. Biblia inasema Daudi akasogea na Mfilisti akamsogelea. Biblia inasema Daudi kwenye kombe lake akachukua jiwe moja akaweka, akalizungusha, akalizungusha, akalitupa kwa Goliati, likamfikia Goliati kwenye paji la uso. Goliati akaanguka chini, pamoja na urefu wake, pamoja na ukubwa wake, pamoja na unene wake, pamoja na upanga wake. Biblia inasema akaanguka chini.
Sasa huwa anapenda. Daudi alimwambia mfalme maneno makubwa. Akasema hivi, niwaambie asizimie mtu. Asizimie mtu kwa ajili ya huyu Mfilisti, asizimie mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asife mtu moyo. Huyu mimi naenda ananitosha, sihitaji watu wawili. Huyu peke yangu ananitosha, asizimie mtu moyo. Daudi akamwambia, sikiliza wewe, unanijia kwa upanga, unakuja kwa ilizi, unakuja kwa vitunguli vyako, unakuja na vibuyu vyako. Sina vibuyu, nimebeba jina la Bwana wa majeshi. Mimi ninakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Oh, haleluya.
Na kama Yesu angejua yule mtoto anaingia kupigana, sijui ingekuwaje. Maana taarifa ilikuwa hajui, hana. Ipo huko. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Ni mangapi unapitia na unaona makubwa kama Goliati, na umeshatishiwa na unaona tena hakuna sababu ya kuendelea mbele.
Kata tamaa. Yaani umekata kabisa tamaa. Wana wa Israeli walikata tamaa, wamekaa wanaulizana,
anatangulia nani? Anatangulia nani? Aanze? Nani aanze? Mimi sianzi. Wewe unamwona Goliati na hiyo sura, nani aanze?
Bwana Yesu asifiwe. Ni mangapi ameturudisha nyuma na hatukusimama tena?
Leo tarehe 14 mwezi huu wa kwanza 2024 ni muda wa kumwambia Bwana yale ambayo yalisimama kama Goliati huo mwaka uliopita na kuturudisha nyuma. Leo hatutazimia mioyo kwa jina la Yesu Kristo. Tutakwenda tupambane nayo, tutakwenda tupande hiyo milima, tutakwenda tuwaangushe, tutakwenda tuwakanyaga, vichwa vyao vitakuwa halali yetu. Oh,
haleluya tena. Bwana Yesu asifiwe. Mzee anamwambia nenda na Bwana atakuwa pamoja na wewe. Nenda. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumekata tamaa. Kata tamaa kabisa. Hatuoni tena kuendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hatuoni tena kuendelea. Na wengine tumeacha mpaka ibada kwa sababu ya kina Goliati. Tumeacha mpaka ibada. Haji ibadani kwa sababu ya kina Goliati. Unakaribisha laana.
Mkatae huyo Goliati kwa jina la Yesu. Mkatae. Beba imani yako, pambana naye. Huyo ni wa kwako, lazima aanguke. Hakuna mtu angempiga Goliati ila ni Daudi tu. Goliati alikuwepo kwa ajili ya Daudi na hakuna mtu mwingine. Na ndio maana muda wote wamekaa pale wanakawia, wanajiuliza tu ni nani atakwenda, mpaka anapotokea Daudi anasema, pamoja na udogo wangu, pamoja na umri nilionao, naenda kupigana naye. Maana alikuwa wa Daudi, asingeweza kupigana na mtu mwingine. Mahala unapopitia ni pa kwako. Simama, songa mbele, usirudi nyuma.
Usirudi nyuma. Songa mbele, ongeza moto. Si unamwona Daudi anavyofua nguvu ili ampige jamaa, anaongeza moto. Ongeza moto, twende mbele. Namba 1 ukiona ni nzito unaweka namba 2. Ukiona 2 haieleweki, weka namba 3, tunaendelea kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kusonga mbele. Wengi tumerudi nyuma. Nasikiliza. Ukiona umerudi nyuma ukaacha ibada, ukaacha kabisa ibada, hiyo ndio laana, kwa sababu umekaa mbali na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umekaa mbali na Mungu. Hasa ukikaa mbali na Mungu, hiyo ni laana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima utafute kuwa karibu na Mungu. Na kumkaribia Mungu sio rahisi kama unavyojua. Ni lazima ukutane na vikwazo vingi. Lazima ukutane na kina Goliati. Wanasema hatukuelewi hata unavyoimba, hatukuelewi. Hatukuelewi hata unavyoomba, hatukuelewi. Hata ukihubiri hatukuelewi. Hatukuelewi. Hata kucheza kwenye, ukisimama kwenye kwaya hatukuelewi. Wenzio wakienda kulia wewe unaenda kushoto, hatukuelewi. Hatukuelewi. Watakwambia hata biashara unayoifanya haieleweki. Hauoni biashara za wenzako zikoje? Hauoni wenzako wanafanyaje? Hata kuvaa kwako hatukuelewi. Sikiliza jambo moja, simama na Bwana. Walimwambia Daudi, we Daudi una kiburi, umekuja kufanya nini huko? Wakati Daudi moyoni mwake anajua kilichomleta, maana alikuwa tayari amekwisha kuwa na connection na Mungu. Kwa hiyo anajua kilichomleta. Akimwangalia yule jamaa alitukana jeshi la Bwana, akasema huyu ni halali yangu. Kwa hiyo akajua kilichomleta.
Bwana Yesu asifiwe. Wengi tumekata tamaa, hatuoni tena kusonga mbele. Wengine vitu vidogo vidogo vimetutenga na uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Daudi anasema hivi, asizimie mtu yoyote, asizimie mtu hapa. Bwana asifiwe. Asizimie mtu, asizimie mtu. Huyu fisi mimi ananitosha.
Kila unapopitia, kila jaribu unalopitia ni la kwako, lazima ulishinde. Ukishindwa inaitwa dhambi, umefanya dhambi, umerudi nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jaribu ndio linalompa mtu hatua ya kwenda mahala pengine.
So ukipita kwenye lile jaribu, manake umevuka hatua nyingine. Tungekuwa leo tunasema mtu kapandishwa cheo, ametoka kwenye cheo kingine, amepandishwa cheo kingine. Lazima ukubali kulishinda hilo jaribu. Lazima ukubali kumshinda Goliati. Hata kama ni mkubwa, ana upanga mkubwa na mkuki mkubwa, lazima ukubali kupigana naye. Daudi anasema hivi, wewe unanijia kwa upanga, lakini mimi ninakujia kwa jina la Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubaya tulionao ni kwamba tunapokutana na maneno, hata sisi tunataka tujibu kwa maneno. Hata mimi naweza mama kuzungumza tu, hata mimi naweza. Hata unaanza kupambana mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Yehoshafat, vita si yako, vita ni ya Bwana. Hautakiwi kupambana wewe. Wewe unamweleza Bwana, yeye anayepigana vita yako apigane. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tukikutana na mambo hayo, unavua nguo kabisa, unajifunga kiunoni vizuri, ili nipambane naye vizuri. Vita sio yako, unakosea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama unajua kama hilo jaribu unalopitia ni daraja ambalo utakuwa uvuke uende mahala pengine. Inawezekana jaribu lako ni watoto wako. Inawezekana jaribu lako ni ndoa ulio nayo. Inawezekana jaribu ni kwenye hiyo huduma unayoifanya. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana jaribu ni kwenye hiyo kazi unayoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Linaweza likawa jaribu lako. Linaweza likawa jaribu lako. Na kama Daudi asingeenda kupigana Goliati, manake wangekaa wanaulizana, nani aende? Nani aanze, nani aende? Nani aanze, nani aende? Ndio tunapiga zile mbio, unakimbia lakini umekaa hapa hapa hivi. Jasho inakutoka kama inavyotoka, lakini huendi sehemu. Uko tu hapa. Hauendi, hausogei. Lakini Mungu anataka mtu asogee. Kile unapoitwa leo mtu asogee, aende mahala pengine, aende mahala pengine. Bwana Yesu asifiwe. Sio ubaki pale pale. Na kwa nini tunabaki pale pale? Ni kwa sababu kina Goliati bado wamesimama mbele yetu, bado hawajaondoshwa. Lazima tufikie viwango vya kuondoa kina Goliati ili watupe njia tufike kule ng'ambo, ili watupe njia tuvuke ng'ambo, ili tupate nafasi ya kupita. Lazima waondoke. Wewe hujawahi kujiuliza kwa nini kila siku hauwezi tu hata kuomba, haini hata kuomba dakika 5, hauwezi. Kila siku una mwaka wa 5 kanisani, wakisema uombe dakika 5 huwezi kuomba. Dakika 5 huwezi kuomba. We vipi? Vina wenyewe. Vina wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Una miaka 5 kwenye watu 20 ambao hawajaokoka huwezi kusema Bwana Yesu asifiwe. Kuna kina Goliati lazima waondoke. Kuna vitu lazima uviachie, lazima uviondoe, viachie kwenye maisha yako ili vikupe we ruhusa ya kufanya mambo mengine, ya kusogea mahala pengine. Bwana Yesu asifiwe. Dhambi nayo ni majaribu, inafanya watu hawakui. Hauwezi kusogea mahala pengine, kwenda mahala pengine kama bado kuna mizigo uko nayo, umefungamana nayo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uiondoe. Hao ni kina Goliati, lazima waondoke. Lazima waondoke. Bado kuna vitu tumevibeba kwenye maisha yetu ambavyo haviko sawa na Mungu, na ndio maana kuna wakati hatueleweki tunaenda wapi, haieleweki tunaenda wapi na tunatoka wapi, kwa sababu bado kuna vitu tumevibeba ambavyo haviko sawa na Mungu. Kama tukipenda dunia na tukampenda Mungu, ni ngumu mambo yetu kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ngumu mambo yetu kusogea. Ni ngumu kuangusha kina Goliati. Goliati hawezi kuanguka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lazima tufikie hatua ya kumwangusha Goliati, na hatua ya kumwangusha Goliati ni lazima tu Mungu awe katikati yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima Mungu awe katikati yetu. Hatuwezi kumwangusha Goliati sisi wenyewe, na kuna mambo tunayo, kwa mambo yale tulionayo yanampa kufikiria maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tumefanya dhambi kama maji ya kunywa, tumemzoea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona kawaida tu. Wewe ukija ibadani au usije unaona kawaida. Hiyo sio kawaida. Kuna kina Goliath wameshikilia hayo maisha. Wanataka usiende mbinguni, wanataka usimuone Mungu, wanataka viwango vyako vya kiroho visisogee. Lazima ukatae hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Na haya mambo tunaona kawaida. Tunaona kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumebeba watu ndani ya mioyo yetu na tunataka tumuone Mungu. Hatuwezi kumuona Mungu kama hatutaachilia watu ndani ya mioyo yetu. Hatuwezi. Tunatoka kanisani na bado tunakuwa wambea. Kina Goliati wataendelea kalia maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Wamama, Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima kwanza tuache, kuna mambo tuyaache, kuna mizigo tuiache. Tuache kunyoshana vidole, tuache kusemana vibaya, tuache umbea, tuache uongo, tuache kila aina ya mambo ambayo hayatakiwi mbele za Bwana. Ili tukisema tunaenda kupigana, tunapigana kweli. Hakuna mtu ambaye amejichanganya katikati yetu, maana vita tutakayoipanga, kama kuna mtu amejichanganya ni lazima tupigwe. Kamuulize Akani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tupigwe. Kama tunakuja kanisani, hauji kanisani kuja kumwabudu Mungu, unakuja kutafuta taarifa ya mtu. Utamwangusha Goliati? Utamwangusha Goliati? Wewe ibada inaanza saa 12, umehudhuria ya kwanza na ya pili, kuandika tu taarifa za mtu, umekwisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kufika kwa namna hiyo. Hatuwezi kufika. Ni lazima tufike wakati kuna mambo tuyaache, tuyaache kabisa, tuyaache kama kanisa, ndipo tunaweza kumwangusha Goliati. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Vinginevyo hatuwezi kukua. Hivi hujawahi kuona wivu ndani yako, huduma yako hata haisogei, kila siku iko vile vile, kila siku ni vile vile, hauwezi kufanya chochote. Bwana Yesu asifiwe. Hauwezi kufanya chochote, kila siku ni vile vile. Hauoni tamaa wenzako wakiinuka na kusonga mbele. Hauoni tamaa wenzako wanakimbia, wanapambana, wanapanda na kushuka kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wewe umekaa tu, wewe unaangalia tu. Utavuna nini sasa? Unapanda nini? Unapanda nini? Natamani asubuhi hii kila mtu amwambie Mungu, kila mtu amwambie Mungu kwa nafsi yake ya kwamba Mungu, ni muda mrefu nimekaa hapa, ni muda mrefu nimekaa hapa na sijainuka. Wako kina Goliati wamenishikilia, wameziba njia, nashindwa kutoka, nitatokaje? Unajua kina Goliati kwenye maisha yako ni kina nani? Unajua nini kinakuziba hapo ushindwe kutoka, ushindwe kukua kihuduma? Unajua ni vitu gani vinakuzuia? Ni kina nani wanakuzuia? Ni wakati wa kumwambia Bwana, ni wewe Mungu utakayetutoa hapa. Kama ilifika wakati ukamwambia Musa, nimeona kilio na mateso, Ya watu wangu huko Misri, nami nimeshuka mimi mwenyewe ili niwaokoe. Wakati ni wangu huu Bwana, ninataka kutoka mahala nilipo, na wale waliokaa mbele yangu Bwana waondoe, na wale wanaonizuia Bwana waondoe katika jina la Yesu, na wale wanaonifanya nisisonge mbele, wanaonivuta nirudi nyuma, Bwana wakatilie mbali. Simama kwa miguu yako, simama juu.